Umepitiwa na nini? Tumbafu. Mbona mnasema kupitiwa na shetani? Kupitiwa na popo baa, mbona hamsemi?
Chiwapeleka salamu kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu kama
Mama, kule nimemwona kaka pale katoka ndani ana hasira, afu kabeba kistuli na kamba.
Kamba? Mwanangu, mwanangu Panya, mwanangu usifanye hivyo, mwanangu usifanye hivyo mwanangu. Mbona kuna magumu mengi tunapitia zaidi hata ya hili mwanangu. Mwanangu, naomba usifanye hivyo.
Mama, bora hata nife tu. Mara kila nikitaka kutizama zangu ananiambia mimi msekule. Sasa nakaa na haja gani ya kukaa niishi mimi mama? Bora nife, maana kila nikipita ananionyesha vidole, kila nikipita. Bora nife tu mama.
Mwanangu, usifanye hivyo mwanangu. Nakuomba usifanye hivyo. Usifanye hivyo mwanangu Panya. Mbona unajua kabisa ni mengi sana tunayapitia. Kwa nini hayo madogo ya kufanya uchukue maamuzi magumu kama hayo mwanangu? Usiangalie watu wanasemaje. Wewe ni mwanangu. Wewe ni mwanangu Panya. Usifanye hivyo mwanangu.
Mawe. Hii. Yola mwana, yola mwana, yola mwana. Yola mwana. Yola mwana. Yola mwana, yola mwana, yola mwana, yola mwana. Oh, yola mwana. Hatu mwatu. Ka.
Kumbe umekaa hapa.
Nimepumzika hapa, jua kali.
Mganga, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Unajua toka ulipokuja hapa nyumbani kuja kutusaidia, ni kweli umenisaidia sana. Lakini pamoja na kunisaidia, yani sasa hivi mtaani imekuwa gumzo. Kila mtu anatuzungumzia sisi, mwanangu anakosa amani. Yani mpaka sielewi. Na hapo unavyoniona sasa hivi nimetoka kumuokoa mwanangu, nimekuta anataka kujinyonga, yani kashafunga kabisa kamba. Kwa hiyo yani naomba tu nisaidie kwa hilo, sina namna nyingine.
Mimi nimekuelewa mazungumzo yako, ila wewe unatakaje?
Yani mganga, mimi nilichokuwa nakiomba, yani ungenipa hata uchawi kidogo tu, yani nipo tayari kukupa gharama yoyote unayotaka. Yani huwezi amini, yani nitakushukuru mno.
Nimekuelewa mwanangu ulivyoongea, ila mwanangu, uchawi hugawiwi kirahisi rahisi unavyodhania wewe. Yale sio maji ya kunywa kusema unaenda kwa Kenneth, naomba maji ya kunywa ninywe. Hapana. Hebu kifikirie na kitu unachokiongea mdomoni kwako. Naomba nikwambie kitu. Uchawi wangu mimi una masharti. Una masharti makubwa sana. Na hata nilipokusaidia wewe, hujaona kabisa kwamba nimekusaidia vibaya, nilikusaidia kwa amani zote. Nitakupa uchawi wa kwangu, lakini wa masharti. Usimzuru mtu yoyote asiyokuwa na makosa. Tutakwazana, tutakwazana kabisa, nakwambia. Nitakupa lakini kwa masharti.
Nashukuru sana mganga wangu, naahidi nitawatimiza masharti yote.
Ila uchawi una masharti mengi, na kila tutapozidi kukaa nitazidi kukupa masharti yake, na nitazidi kukuambia kila idara na kila sehemu, vyote nitakuelekeza. Ila kwa leo nitakupa kibuyu. Hicho kibuyu popote unapopataka utaenda. Ukisema tu maneno yako, na hayo maneno nitakuelekeza. Ukiyaongea popote unapopataka utaenda. Kumwokoa mtu aliyokuwa na asiyokuwa na hatia, aliyokuwa na matatizo. Ukitaka kuingia nyumba ya mtu, nitakupa. Ukiongea yale maneno unajikuta mwenyewe umeenda na lile jambo lako unalifanya.
Umenisaidia sana. Yaani katika vitu muhimu umenisaidia, hiki ni kitu muhimu sana. Wewe ndio kati ya wale vijana wanaojifanya kihelehele, si ndio? Eh? Ukamchukua mwanangu, mkataka kwenda kumzika, mkanichukua mimi, mkanifunga kamba. Mnanijua kweli nyie? Mnanijua vizuri naulizeni? Au hamjui kuwa mimi ni nani katika mtaa huu? Hamnifahamu eh? Mmecheza pasipochezwa. Leo nitakuonyesha. Leo wewe ndio utakuwa mfano kwa wenzio.
Mkubwa vipi wewe?
Huyo. Nimekuja hapa nakumbea ndugu yangu, umenijaa kooni hapa, nataka nikwambie
Kwa hiyo umekuja na umbea, umesikia mimi mbea mwenzio.
hizo unavyozungumzwa hapa mtaani kama we ni mchawi, lakini sio mimi, ni huko wanakoongea.
Tena wewe unaonekana ndio unaweka vigenge na vikao hapa mtaani kunizungumzia mimi na familia yangu. Sasa basi nakwambia, huu ni mti mkavu, hauchimbwi dawa. Naomba ukae mbali na familia yangu.
Haya shoga, mimi ni hicho tu kilichonileta hapa.
Naomba uniache, nitakuja kukunyoa hizo nywele na shoka.
Mimi naenda.
Mema mema, umbea umbea tu, umekalia tu kuongelea familia za watu. Umekuja kwa mambo mema wewe, mambo mema yapi? Wewe ndio mbea mkubwa hapa mtaani, unayeongoza kuweka vigenge vya watu ili wanijadili mimi. Mama panya, mama panya, kila kitu mama panya, nimewakosea nini? Nitakugeuza mfano. He, unijui eh? Watu wengine kuna kucha vizuri, mtu anakuja kukuharibia siku kirahisi rahisi tu. Tafutana tu ubaya.
Umetoka wapi? Eh? Eh? Ulikuwa wapi? Ai. Ah. Ulikuwa wapi nakuuliza?
Wewe umenituma dukani. Afu una nini mume wangu? Kwani unaumwa?
Umetoka kudanga eh? Unanichiti na mwanamume mwingine? Ai.
Mbona sikuelewi? Una nini kwani wewe? Kichwa kinakuuma? Eh?
Umetoka wapi sasa?
Wewe umenituma dukani pale. Mbona unanipiga? Wewe umenituma dukani wewe. Nikanunue vocha, maduka yamefunga. Jua kali, mimi nimechoka.
Wewe. Nakuuliza umetoka wapi? Eh?
Kulikoni?
Majoni.
Vipi? Pole jamani, hali yako yaioni au?
Pole basi twende hospitali.
Tumkatani kumpeleka hospitali. Pole.
Pole. Pole Mama John, pole.
Taratibu bwana, umelala. Tayari.
Huyu mwenyekiti vipi? Wa mwenyekiti? Kavurugwa nini huyu? Ananipamia tu kama anioni. Watu wengine bwana. Mungu wangu. Hatari.
Umevaa shati kama mtu mwenye heshima zake. Pumbavu. Kijiji kizima hicho walikuchagua hadi wakakupakura kwamba wewe ndio wewe mwenyekiti. Mtu wa ovyo, takataka. Shindwa hata kufyonza, umri umeenda. Wewe usione kama nimezeeka, niko fiti. Mke wako kama kukwambia pumbavu. Niliwahi kucheza zile kareti za China sikwenda, ila haya mambo ni ya taekwondo na tai chi nilijifunza shuleni. Pumbavu kabisa na matusi mengi, ila naweka faili moja moja leo. Haya, niambie, kwa nini ulitaka kuua mjukuu wangu ukamgonga konzi la utosi mara kupiga tumboni, tayari mtoto kichwa kishageuka huko. Niambie shida ni? Halafu kingine umemnyakua makofi ya kwenye mashavu pa, yani niko mbali lakini maumivu na hizi niliyasikia. Mwanangu alipiga ukunga kabisa. Mwana wanawake najua ni wadhaifu. Mwanangu, hebu niambie, alikulipua hakukutwanga?
Ndio baba, kanipiga tena, kanipiga. Kosa sio la kwangu, yeye mwenyewe kanituma dukani, anasema mbona umechelewa? Lakini nilivyorudi nikakuta yeye anahangaika kama vile sijui kachanganyikiwa, sijui anaumwa, namuuliza asemi, anafikia tu kunipiga. Anipiga vibao mpaka ngumi ya tumbo, nikapiga ukunga, majirani ndo akanikimbilia. Bila hivyo baba, mimi ningeshakufa saa hizi, sijui hata sijui niko wapi, ningekufa na mjukuu wako baba.
Safi, umemtwanga. Ushahidi aliosema sitaki kupepesa, kutafuta mshahidi mwingine. Kwa nini ulimtwanga? Eleza vizuri kina kaupaka kabla sijakufyatua mitama, maana talaka hata sisi tunaweza tukaandika kutokana na ukoo wetu, tukaandika kabisa kwamba wewe umekosea ukoo wetu kwa kufanya makosa haya na haya na haya, kwa hiyo tukakutwanga talaka sisi, halafu ng'ombe uliotoa haturudishi. Nyoko, toa majibu.
Baba mkwe, nisamehe tu, shetani kanipitia baba mkwe. Hayakuwa makusudio yangu haya baba mkwe.
Umepitiwa na nini? Tumbafu! Mbona mnasema kupitiwa na shetani, kupitiwa na popo baba, mbona hamsemi? Na popo baba shaiti yake akakupitia, utangaze. Usipotangaza anakupididi mara ya pili. Sasa nimekusamehe, naondoka zangu, ukaa vizuri na huyu mke wako, hilo limeeleweka. Kingine hapa siondoki bila buku 5. Japo napanda daladala shilingi 400, lakini buku 5 muhimu nipata kunywa mpege.
Nakushukuru baba kama umenisamehe. Hela yako uliyoitaka baba, nitakupa 10,000 mimi upate nauli nzuri baba. Naomba tusameheane.
Hayo ndo mambo.
Baba, ila mimi nimechoka hata kukaa hapa. Mkaa vipi nirudi kwa mama?
Na wewe uvumilie kibao kimoja tu naita babako.
Nilikuonya, nilikwambia uchawi utumie vizuri. Mbona unakeuka masharti?
Unasemaje sasa?
Wewe sikiliza, uchawi nilikupa utendee haki, lakini wewe na Yesu unaenda visivyo nisivyotaka mimi Bibi Ng'alang'ala. Nisikilize, huo uchawi niliokupa mimi, yani hata nusu yake haujafika. Sijui unanielewa?
Bibi Ng'alang'ala, uchawi umenipa mwenyewe, halafu leo hii unataka kunipangia matumizi? Unanifurahisha kweli. Umeshanikabidhi, huwezi kunipangia matumizi hata mara moja.
Afu wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naomba sikiliza nikwambie, nitakukomesha. Nilikusaidia mwanao kwa hatua ya kwanza, nikakusaidia mara ya pili. Naona sasa unavuka mipaka, si ndio?
Huwezi kunipangia matumizi ya kitu ambacho umeshanipa. Unachekesha sana Bibi Ng'alang'ala, ulijiona mjanja sana, unanipa masharti mimi, unanijua vizuri.
Nisikilize, usije ukawatendea watu vibaya kwa uchawi robo uliopewa. Nimesikia umeenda kumwingia mzee wa watu na nimeona kwa macho yangu. Nikigeuka hivi nasikia mtu ameshakufa, nikigeuka hivi mtu ameshamfanya hivi. Sipendi, nakuja kukukanya kwa hamu ya kwanza hiyo. Sijui unanielewa?
Au nikuonyeshe?
Nikuonyeshe.
Onyesha.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing.
Umepitiwa nyoko, umepitiwa na nini? Tumbafu, majini yamekupitia. Mbona mnasema kupitiwa tu na shetani, hamsemi kupitiwa na popo bawa? Oya, mnanikata sheti.
Hata wewe uliniangalia mimi nilivyocheka, kilichokuchekesha hapo ni
Nyoko, umepitiwa na nini? Tumbafu, mbona mnasema kupitiwa na shetani, kupitiwa na popo bawa, mbona hamsemi? Na popo bawa sharti yake akakupitia, utangaze. Usipotangaza anakupiga.